Lakini kwa nini mechi ina umuhimu? Moja, ina umuhimu kwa serikali kwa sababu inatuunganisha, inaongeza umoja, mshikamano. Lakini sababu ya pili, mechi hii ni mechi ya wananchi wanaokaa katika jiji la Dar es Salaam. Vilabu vyote viwili vikubwa viko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Manake Yanga wako ndani ya jiji la Dar es Salaam na Simba wako ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini sababu kubwa ya tatu kiserikali ni sababu ya kiuchumi, ya kwamba kupitia mechi hii ya Simba na Yanga, ninao uhakika, naomba kutumia fursa hii kwa ndugu zangu wote wa machinga ya kwamba watapata fursa nzuri za kuuza bidhaa zao. Lakini si tu wa machinga, hoteli zitapata wateja. Lakini si tu hivyo, sheli zitauza mafuta kwa sababu watu watakuwa wanaelekea katika uwanja Mkapa. Ndio nasema mechi hii ni muhimu sana kwa mkoa wetu, kwa uchumi wetu, kwa umoja wetu na kwa mustakabali wetu. Lakini kubwa kuliko yote, ugeni unaokuja wa Rais wa CAF ambaye anakuja katika mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania ni fursa nyingine kubwa kujionea mechi tunavyoweza kujaza uwanja. Na sio tu kujaza uwanja, Watanzania walivyo wapenzi wa mpira, lakini zaidi ya yote umahiri, kwa sababu ndani ya timu ya watu wanaokuja nao, anaongoza nao, wapo pia viongozi wa marefa. Watakuja kuona pia kazi nzuri wanaofanya marefa wetu na kuongeza utaalamu na ubunifu. Nani ajuae, inawezekana mashindano ya Afrika mwaka ujao yakachezewa Tanzania. Tutumie fursa hii kuonyesha umahiri wetu na mapenzi yetu kwa mpira. Tunao wachezaji wengi wazuri, ni fursa ya kwenda kuwatazama. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba mashabiki wazingatie muda. Swala la usalama hatuna tatizo nalo. Saa 11 kamili mechi inaanza kupigwa ndani ya uwanja Mkapa, na kila Mtanzania anayependa mpira ahakikishe yuko ndani ya uwanja kwa ajili ya kushangilia timu anayoipenda na hatimaye kuibuka washindi. Na baada ya ushindi, timu yoyote itakayoshinda, aidha ishinde Yanga ishinde Simba, tupokee matokeo hayo na turejee kwa amani katika majumba zetu, huku tukiendeleza utani wetu wa jadi, kwani ushindani huu huleta chachu ya kuongeza tija katika sekta ya mpira.